Na ile sero tulikuwa tunawekwa pale nini Thika kulikuwa na sero ilikuwa imewekwa watu wa Kamiti peke yake, na hawa wengine hawakuwa wanachanganya na Kamiti. Kwa hivyo nilikuwa naona hapo wanaambiwa wakae peke yao, si mahali mzuri, ni mahali ya kuogopa. Sasa niliposomewa na nikasemekana nitapelekwa hapo, nitapelekwa Kamiti. Niliporudishwa pale sel, sasa niliambia hutakaa na hawa, sasa utaingia kwa watu wa Kamiti, mngojee gari yenu jioni. Sasa ile mambo nilipatana naye pale ndio nilijua napelekwa dunia ingine.
Kwa hiyo kasel tu.
Hiyo kasero tu.
Kapo, ka koti yako.
Ni kasero kadogo kanabeba watu, mkiwa mmekaa chini ni kama watu 10, lakini kanabebaga mpaka 50.
Mkiwa mmesimama.
Mnafungiwa hapo mkiwa 50.
Kai.
Sasa hapo ndio nilijua mahali napelekwa it's survival for the fittest.
Kwani ulipata nini hapo ndani?
Niliingia hapo nikapata hawa wafungwa wote wamejaza sigara zinaitwa Roasters. Wamezijaza hapa chini, ni mingi, ni kama mlima. Nikajiuliza sasa hii naye ni ya nini na inafanywa nini na itapelekwa wapi? Nikawa naona wanafuga wanafuga wanafuga, wanaziweka kando, wanafuga Size kama hii chupa tu, inafinywa inafinywa inafinywa, inafungwa na mamask, inakaa kama hii ka size kama hii, inawekwa kando.
Wanafunga aje?
Sasa mtu mmoja akanirushia mizigo kama tuvitu kama hii tunne, kaniambia, "Fala, chukua hiyo, nataka kuiona jela ndani." Sasa nikamuuliza nitaipeleka aje? Kaniambia, "Tulia, tulia, ugoje uone, tutakufunza vile utaipeleka huko na ni wewe unaenda naye."
Kai.
Sasa nikastuka kukaa hapo, mtu mwingine akanirushia mafuta, kaniambia, "Unaona hiyo, mpaka hiyo ujue vile utafanya. Nataka niikute ndani, na ukikosa kuipeleka nakuua."
Kai. So mafuta wamekupea nini?
Nimepewa nikaambiwa hiyo ndio itakusaidia ubebe hiyo.
Kai.
Lakini sasa nilipopewa mafuta kuna mtu alikuwa anatumia yake pale. Sasa naona vile wanafanya na mahali inawekwa ili ibebwe ipelekwa. Mimi nikawaambia mtaniua. Na nikaamua kwa sababu sasa najua na nimejua hii ni gumu, ni kitu sijaifanya. Niliwaambia sasa mtaniua kwa sababu mimi sitabeba.